Waheshimiwa wazee, wageni waalikwa na wanajumuiya ya UDOM, nashauri kuwa elimu iendelee kutolewa kupitia mabaraza ya wazee yanayoundwa kupitia ngazi za vijiji, kata hadi katika ngazi za wilaya. Lakini pia viongozi wa halmashauri kwa kushirikiana na mabaraza ya wazee yaliyoundwa kwenye maeneo yao waandae utaratibu wa kuwaelimisha wazee na wastaafu katika miradi mbalimbali ambayo wazee wanaifanya. Hii italeta tija na kuondoa changamoto nyingi wanazokabiliana nazo wazee na wastaafu katika taifa letu kwa ujumla. Waheshimiwa wazee, wageni waalikwa na wanajumuiya ya UDOM, sera ya wazee ya mwaka 2003 inatamka wazi kwamba wazee wote wenye umri wa miaka 60 wapatiwe huduma za afya bila malipo katika hospitali zote za serikali, vituo vya afya na zahanati. Ukosefu wa dawa, ukosefu wa wataalamu wa magonjwa ya wazee na ukosefu wa madirisha ya kuhudumia wazee ni changamoto kubwa ambazo zinawakabili wazee. Niwaombe viongozi wa afya kwa kushirikiana na viongozi wa serikali, wazee waweze kupata huduma za afya wanazostahili. Na kwa upande wa wazee watembelee vituo vya afya maeneo ya karibu na wanapoishi pindi wakiwa katika mahitaji ya kiafya. Waheshimiwa wazee, wageni waalikwa na wanajumuiya ya UDOM, kumekuwa na kilio cha muda mrefu sana kwa wastaafu kucheleweshewa mafao yao baada ya kustaafu. Ni kilio ambacho kinasikika sana. Kuna baadhi ya wastaafu wanaendelea kuhangaika kupata mafao yao zaidi ya miezi 6 hadi mwaka, na kuna wengine mbaya zaidi wanafariki kabla ya kupatiwa hata hayo mafao yao. Wazee wana haki ya kutambuliwa na kupewa heshima na jamii inayowazunguka kwa ujumla. Kwa hiyo nitoe wito kwa haya ambayo tumeyaongelea, changamoto ambazo zinaonekana zinawakabili wazee, kuweza kuangalia namna bora ya kuwafanya wazee wetu wasijute kuzeeka, uhisi ufahari kuwa mzee. Kwa hayo machache, napenda kutamka kwamba mdahalo huu umefunguliwa rasmi. Wazee hoye!
Kufungua kwa fursa kwa wazee na wastaafu lisitolewe kama hisani, lakini tuone hii ni haki ya binadamu, ni human right, kwani hata wao wana uwezo wa kutoa huduma, wana uwezo wa kushiriki katika maendeleo na wameshiriki. Kwa hiyo kuwepo kwao kusiwe kama ni hisani. Niwashukuru sana katika hili, na ili tupate mwendelezo, wito wangu kwa mara ya mwisho kwa Chuo Kikuu cha Dodoma, kama kongamano kama hili litakuja baada ya miaka 10, 15 ijayo, basi tulichokiandaa leo hakitakuwa na maana. Lakini badala yake tukitaka kufanikisha hivi, tuwe na mwendelezo wa namna hii, na itapendeza siku moja kwamba mdahalo kama huu tunakwenda, kwa sababu tunaendesha kwa Kiswahili, tunakwenda kuendesha Mvumi, Wilonze, Zepisa, maeneo mbalimbali ambako wazee wanapatikana. Kule kuwahusisha, kuwaalika wakawa sehemu ya majadiliano yetu, yatawahamasisha na kujiona kwamba na wao wanastahili. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba tafadhali, matukio kama haya tukiona kama yapo kila mwaka, kila mwaka, hamasa itaongezeka na kilio na wito kwa serikali utakuwa umeshafika mbali zaidi. Lakini tukifanya kama tukio la mtu la mwaka mmoja, hapo tutakuwa hatujajitendea haki sisi wenyewe, na hata nje ya maadhimisho kama tarehe 1 Oktoba yanaweza kutanguliwa na wiki kuhusu wazee, mtazamo wa jamii kuhusu wazee.
Kwa mfano nikianzia na ngazi ya familia. Ngazi ya familia. Katika familia nyingi bado tunashukuru kwa jamii za Kitanzania bado familia nyingi kwa kweli bado zinathamini uwepo wa wazee katika nani yake, ingawaje kutokana na hii ni influence kuingiliwa na nini hili wanaita utandawazi na nini, hali imeanza kubadilika sana sasa hivi. Uchoyo, ubinafsi kwa watoto na nani umeanza kuongezeka, na wameanza wengine kuangalia wazee kama vile ni mzigo mzigo hivi, ambao wanashangaa hivi, kwa nini anaendelea kuwepo tu huyu, kwa nini sina nini, unaona? Kwa hiyo ipo hiyo, lakini nafikiri kutokana na hatua mbalimbali ambazo tunachukua katika muungano wetu wa mashirika haya ya wazee, tukiongozwa na ushauri wa shirika la HelpAge International, tunajaribu kuweka mikakati mbalimbali ya kujaribu kuzuia hali hiyo.
Mimi naitwa Yusuf Isa Mafita. Nazungumzia kuhusu swala la wazee kupata huduma ya afya. Hili swala limezungumzwa muda mrefu sana na serikali kwamba wazee wa miaka kuanzia 60 wapatiwe huduma ya afya bure, lakini hilo linashindikana. Wazee wanakwenda hospitali hawapewi huduma, hawaangaliwi. Mtu anaweza kukaa pale zaidi ya masaa 6 bila huduma. Tulikuwa naomba ushauri kwa serikali ili swala lingeanzia serikali za mitaa, ili wale wazee wana vitambulisho wanapokwenda pale wapate huduma bure ya afya. Ushauri wangu lianzie serikali za mitaa, ndio nafahamu wazee wape vitambulisho kama vile vya mjasiriamali, itakuwa ni rahisi sana wazee kupata huduma ya afya. Lakini kwenda hivi tu unakwenda pale wanakuangalia namna hii, huwezi kupewa huduma ya afya. Kwa hiyo nilikuwa nashauri serikali ianzie serikali za mitaa, wazee wapewe vitambulisho kama vile vya ujasiriamali, watapata huduma haraka sana. Huo ndio ushauri wangu.